السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونبيه وخليله ومصطفاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين يا رب. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Watukufu wa Islam, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo jema tukufu bora zaidi kama kuhusiana jambo la kumcha Allah, kwa sababu hilo ndo wasiyatullah lilawwalina wal akhirin. Ndugu zangu, kwa uwezo wa Allah, Ijumaa ya leo nitawarudisha kidogo tumzungumzie mmoja katika wema waliotangulia, kumzungumzia ambako ndani yake kuna mafunzo, ndani yake kuna ibra, ndani yake kuna elimu ambazo tunaweza tukachota kutokamana na picha ya huyu mmoja katika mabwana wakubwa waliomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Historia ni nzuri, historia ni tamu, historia ni somo ambalo kupitia kwa historia hiyo tunajifunza mengi sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu amekuja na uslubi ya kutoa historia mbalimbali ndani ya Qur'an. Tena akahimiza akasema, faqsusil qasasa, watolee habari za visa mbalimbali. Akatoa habari za mitume na akaeleza hasa, akamwambia mtume wake, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, tunakusimulia habari hizi za mitume wenzako tupate kuutia nguvu moyo wako. Unasoma wewe Mtume Muhammad kupitia kwa habari hizi tunazokusimulia. Tukikueleza habari ya Yusuf utaona mihna na utajua baada ya mihna ni minha.
misukosuko na shida na tabu alizozipata. Utapata taslia, utaona we si chochote kinachokusibu katika yanayokusibu katika mujtamaun Qurashi. Kwa hiyo na sisi wanachuoni wetu wametukusanyia mengi sana katika wema waliotangulia ili tujifunze, ikiwemo sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini mgeni wetu wa leo ambaye tutamueleza ili tujifunze kutoka kwake, hatujawahi kumzungumza katika khutba zetu, na kwa sababu ni khutba ya Ijumaa hatutomueleza kwa kirefu, bali tutachukua muqtatafatun fi hayatihi wa fi siratihi wa fi akhlaqihi wa fi thaqafatihi wa fi waraihi wa zuhdihi. Tutachukua baadhi ya vitu ambavyo tunavihitaji sisi katika maisha yetu kama miongoni mwa dira ambazo naye alichota kutoka kwa waliokuwepo, kwa sababu huyu alikuwa ni mmoja katika wanafunzi wa masahaba, yani waliokuja baada ya masahaba, tabi'i waliokuja baada. Babake alitoka Khurasan pamoja na mke wake, yani baba na mama wa huyu bwana tunayemzungumzia leo waliondoka Khurasan. Khurasan ni moja katika nchi za karibu na Afghanistan na zenye majina kama hayo, zinafanana fanana, Turkmenistan, Tajikistan, Afghanistan, Pakistan wa halumma jarra. Khurasani ni kwa mmoja miongoni mwa miji ambayo imetoa wanachuoni wakubwa wenye kutajika na kutoa ulamau salaf ambayo leo tumepata elimu zao nyingi sana katika vitabu ambavyo vimetawanyika. Baba na mama wa mtu huyu walitoka Khurasan, wanaelekea zao Makka kwenda kuhiji Baitullah al-Haram. Huyu mama alikuwa mjamzito wakati huo, na ujauzito huu ndio wa mgeni wetu wa leo tunayemsimulia. Kwa bahati nzuri sana safari ikafika paka pale palipokusudiwa Makka. Mzee na mama hawa wakafika Makka, na ndani ya Makka ndipo walipopata uchungu wa kuzaa mama huyu, akamzaa mtoto ambaye baba alitizama, nimpe jina gani mtoto huyu? Kazaliwa nchi tukufu, kazaliwa katika nchi bora inayoitwa Ummul Qura, mama wa vijiji vyote na nchi zote katika ulimwengu. Akaona hakuna jina litakaloendana naye huyu isipokuwa ni mwite Ibrahim, kwa sababu hiyo Maka ndio mwenyewe Ibrahim aliyeadhin fi nnasi bilhajj faatauhu rijalan wa ala kulli dhamirin, ndio mwenyewe Ibrahim abul anbiya. Akaona huyu nikimwita Ibrahim kwa kutabaruku na bwana mkubwa huyu baba wa mitume Ibrahimul Khalil itakuwa bora sana. Akamwita mwanawe nani? Ibrahim. Kwa hiyo mgeni wetu wa leo jina lake inaitwa Ibrahim ibn Adham. Mara nyingine huwa nikizungumza hutoa baadhi ya vidokezo fulani kumuhusu Ibrahim ibn Adham. Niliwahi kupiga mfano nikasema kuna watu wanne ulama wanaozungumzia katika historia. Mmoja alikuwa mwandishi bora, mkono wake hodari, akiitwa Ibn Muqulati. Mwingine alikuwa fasaha, huyu alikuwa enzi za Mtume, akiitwa Hassan ibn Thabit. Mwingine alikuwa na hikma, huyu ni Luqman al-Hakim. Mwingine alikuwa mcha Mungu sana, huyu ni Ibn Adham, Ibrahim. Kwa hiyo watu wanne hawa, anasema mmoja fasahatu Hassan wa zuhdu ibn Adham, hikmatu Luqman wa khattu ibn Muqlati. Sema dunia yetu ya leo ilivyokuwa materialist, Watu wetu wa leo walivyokuwa wanaipenda sana dunia kuliko ukweli wa mambo ulivyo, hata uwe na fasaha kama ya Hassan, uwe na uchamungu kama wa Ibrahim ibn Adham, uwe mwandishi mzuri kama wa Ibn Muqla, uwe na hikma kama za Luqman, wa kunta faqiran idha nudiya alayka fi suqi lan tubaa bidirham, na ukawa huna kitu, huna hela, hata unadiwe vipi katika marikiti huwezi kununuliwa na mtu, yani huna thamani, akimaanisha hivyo. Kwa nini amewataja hawa watu wanne? Kwa sababu ni watu waliokuwa wanapigiwa mfano. Ufasaha kwa Hassan ibn Thabit, uchamungu kwa Ibrahim ibn Adham, hikma kwa Luqman na khati kwa Ibn Muqla. Sasa ni nani Ibrahim ibn Adham mpaka apigiwe mfano katika uchamungu na wara? Ni nani huyu? Ndo yule sahibul maqula, mwenye yale maneno ambayo yanazunguka katika baadhi ya dua utayasikia, Allahumma nqulni min dhulli lmasiyati ila izzi taa. Utasikia watu wanaomba dua hii, ya Rabbi, niondoshe katika udhalilifu wa masia, nipeleke katika utukufu wa taa. Umesikia baadhi ya ulama wakiomba dua, ya Rabbi nqulni min dhulli lmaasi ila izzi taa, nitoe katika idhilali ya masia nipeleke katika utukufu wa taa. Ndio mwenye maneno yeye, ndio mwenye maneno yale aliposema, nahnu fi saadati law alima almuluku wa abnau almuluk lajaladuna alaiha bisuyuf. Maneno haya ni ya kwake, kwamba anawaambia wenzake, jamani, sisi tuko katika furaha, furaha ambayo wangeijua wafalume na watoto wao wangetupiga kwa panga zao, lakini maskini hawajui. Sisi tuko katika furaha. Lau alima almuluku wa abnau almuluk, lau wangeijua furaha hii ambayo sisi tunayo, wafalme na watoto wao, lajaladuna alaiha bisuyuf, wangetupiga mijaledi kwa panga zao. Lakini maskini hawajui wafalme kwamba sisi tuna furaha. Furaha gani? Ile kumjua Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ndio mwenye maneno ambayo yanasema, idha ghala shay'un taraktuhu fayakunu arkhasa ma yakunu idha ghala. Kuna kipindi nyama bucha zilikuwa ghali mno, yani wakati huo watu wakiuzia na nyama ikawa ghali, hazinunuliki. Kuna kipindi katika maisha kuna baadhi ya bidhaa zinakuwa ghali, basi wakamshtakia watu katika asri yake, kumwambia nyama zi ghali sana, haziliki, tufanye nini? Akamwambia solution, msizinunue. Ndipo akasemaje? Idha ghala shay'un taraktuhu, kitu kikiwa ghali mimi hukiacha. Fayakunu arkhasu ma yakunu idha ghala, kitahamaka kimekuwa rahisi kuliko kilivyokuwa ghali. Kwa hiyo urahisi wake ni kutonunua. Ni maneno yake Ibrahim ibn Adham. Faman hadha ibn Adham, ni nani huyu Ibrahim ibn Adham? Anatoka Khurasan na baba yake alikuwa mfalme. Mara nyingi tukizungumza watu wacha Mungu, watu hufikiria, unajua kuna baadhi ya watu wanakosa hela, wanaona bora watokomee katika nini? Ucha Mungu. Wamekosa mipango, mtu hana nyumba nzuri, hana gari, hana mke mzuri, hana shamba, hana chochote, anaona bora nijipeleke kwa Mungu. Sasa mimi nina kitu gani? Watu wengine wanafikiria hivyo, bwana, mcha Mungu ni yule ambaye kakata tamaa ya maisha. Sasa mimi nitafanyaje? Bora niwe mwalimu wa chuoni, kwa sababu sijasoma, kwa sababu sina kitu chochote, kwa sababu anaona ile mtu kujipeleka kwa Mungu ni yule mtu ambaye ni hohe hahe. Sivyo Ibrahim, babake ni mfalme, bali ulama wengine wamesema kwamba yeye pia alikuwa mfalme, na bila shaka huyu babako akiwa mfalme, ufalme unarithiana. Kwa hiyo tunamzungumzia mtu ambaye alikuwa ni mwenye nafasi kubwa ya kiulimwengu. Sasa ucha Mungu aliupata pataje? Wewe uliona wapi mfalme mcha Mungu? Ndio maana baadhi ya watu wakasema yaani matajiri kuingia peponi itakuwa ngumu sana, bora ngamia anaweza kupita katika tundu la sindano.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hii dunia hii, ukiwa na hela, machafu yote yanakukodolea macho, dunia inakukimbilia, sio inakukimbia. Sasa Ibrahim ni watu ambao walikuwa na hela nyingi sana, wana nafasi kubwa sana, dunia inawakimbilia. Yeye alikuwa akipush kama hivi dunia, sikutaki, sikutaki dunia. Makikal hasna ni kama mrembo ambaye anamkimbilia Ibrahim ibn Adham, lakini yeye anamkimbia. Ndivyo alivyokuwa maisha yake Ibrahim ibn Adham. Kwa hiyo tunamzungumzia mtu ambaye hakuwa fukara, hakuwa maskini, hakuwa eti amekata tamaa akaona wacha nijitupe katika uwanja wa kumwabudu Mungu sana. Hapana, tunamzungumzia mtu ghani, thari, malikum min almuluk. Sufyanu Thauri wengi tunamjua, mmoja katika watu ambao waliguswa na jina la Amirul Mu'minin fil hadith. Ibn Hajar ni mmoja na Sufyan Thauri ni mmoja. Ukisoma historia za hawa watu, Sufyan Thauri ni mtu maarufu akiitwa Amirul Mu'minin katika hadithi, Amirul Mu'minin katika hadithi, Sufyan Thauri. Qadhi Iyad au Fudail ibn Iyad ni mmoja katika wacha Mungu wakubwa, Fudail ibn Iyad. Hawa watu wawili hawa waliishi katika zama hizo alizokuwepo nani? Ibrahim ibn Adham. Na Fudailu ni mcha Mungu. Sufyan Thauri kama nilivyokuambia ni Amiri al-Mu'minin katika hadithi. Anasema Sufyan Thauri, kana Ibrahim ibn Adham shabihan bi Ibrahim al-Khalil, alikuwa Ibrahim ibn Adham ni kama vile unavyoisoma historia ya Ibrahim al-Khalil, jina lilisibu, utafikiri katika zile tabia za Ibrahim ziko kwa Ibrahim huyu ibn Adham. Walau annahu asha fi sahabati lakana min as-salihin, na lau angekuwepo katika wakati wa Mtume Ibrahim ibn Adham angekuwa mmoja katika watu wema sana. Yani anazungumza kwamba huyu Ibrahim ibn Adham sio material yetu, hii ni material ya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni material ya sahaba, hii si ya kwetu, kutokana na ule ucha Mungu aliokuwa nao. Sasa huyu si wakati huu, kama vile ambavyo wapenzi wa mpira humsifu mchezaji wao akasema huyu anatoka katika sayari nyingine. Ndio Sufyan akasema huyu ni material ya sahaba. Amezaliwa katika mwaka wa 100 Hijria. Ni watu salafu salih. Mwaka wa 100 Hijria ndio mwaka ambao izdihari ya wale waliowafuata masahaba ilikuwa kubwa sana, wanakuja baadaye hapo. Subhanallah, katika maisha yake ya maisha ya kifalme ya wasaa, aliwahi kutoka nyumbani kwao anakwenda zake msituni kwenda kuwinda wanyama. Hii ni ada ya watu wengi wenye kupenda taslia, tarfihia au tarafuhi au hobi fulani ya watu matajiri matajiri. Watu kutoka huko Middle East ukaja zao Tanzania kwenda kupiga paa katika baadhi ya misitu fulani, wanapenda. Hii ni kutokea zamani. Hapa kwetu pia wapo baadhi ya watu wanakwenda kusaka paa na bunduki zile, ile inampa furaha ile, kila wakimpiga paa bunduki ya kichwa akifa ndio na furaha. Sasa Ibn Adham na yeye alikuwa msasi, mfalme ambaye anapenda kuwindawinda. Siku moja akatoka na farasi wake kufika msituni, akasikia munadi yunadi, msemaji anasema. Kisome kitabu cha Siyar A'lam an-Nubala, kitabu kikubwa, ni mujalladat dhakhma. Tunazungumzia vitabu si vitano wala sita wala saba. Huyu Muhammad al-Dhahabi amezungumzia historia ya watu wengi sana waliopita. Mmoja kamzungumzia Ibrahim ibn Adham katika kitabu chake cha Siyar A'lam an-Nubala. Anasema alitoka kufika msituni akasikia munadi mwenye kumnadia, anamwambia ya Ibrahim, ma li hadha khuliqt, ya Ibrahim, Ma bihadha umirt ya Ibrahim, ma bihadha khuliqt. Mara tatu, Ibrahim we hukuumbiwa haya wewe, hukuletwa hapa duniani kuyafanya haya Ibrahim. Kimtizama mtu haoni. Mara ya pili akasikia tena, Ibrahim, hukuumbwa kwa haya wala hukuamrishwa wewe kufanya haya. Kitizama haoni. Mara ya tatu akageuza farasi wake akarudi nyumbani. Kuanzia hapa ilikuwa ni nukta tahawuli, ni nukta ya kubadilika kwa Ibrahim ibn Adham. Unajua kila mmoja hufikia pale akasema mimi nilikuwa hivi hivi hivi, lakini siku moja kulitokea moja mbili tatu, sasa hivi hivi unavyoniona ndivyo nilivyo. Ibrahim bin Adham kuanzia pale akajua hii sauti ni sauti ya haki na kuna ujumbe ndani yake. Sijui ni nani aliniambia, lakini nafahamu kwamba haya ni ya kweli. Akaaga nyumbani, akaondoka kwao Khurasan, akaenda zake Baghdad. Achana kabisa na maisha ya kifalme, achana kabisa na maisha ya tarafu, achana kabisa na maisha ya dunia. Anaenda kutafuta elimu na kulazimu watu wa elimu na kutafuta watu wa takwa kukaa nao. Anaelezwa kwamba ni mmoja katika watu ambao alikuwa hakubali kula isipokuwa kitu alichokichuma mwenyewe. Kaacha mamlaka, kenda zake kawa mtumishi katika bustani. Kazi yake kuangalia machungwa na matufaha na mizabibu na kulichunga bustani lile, anapata mshahara wake pale. Watoto wa wafalme wanakwenda kuwa watumishi pahala fulani, ili kupupa tu ya kuacha tarafu za dunia, kutafuta amalu yadi. Akaishi katika maisha ya zuhud, kuipa mgongo dunia. Siku moja, katika kitu cha ajabu sana, marafiki zake wakamuona hali yake ya maisha namna ilivyo. Mmoja akapenda kumpelekea zawadi, akampelekea nguo. Alipoleta nguo akamwambia, kwanza siwezi kuzikubali hizi nguo mpaka uniambie uko katika position gani. Hal anta faqirun am ghani, wewe ni fukara au ni tajiri? Ukiniambia ndo nitakubali kuchukua mzigo huu. Ukiniambia ni tajiri nitakubali kuchukua ulichoniletea. Ukiniambia ni fukara, kama ni fukara siwezi kuchukua. Yule bwana akamwambia, alhamdulillah, ana ghani bal ghani, mimi ni tajiri bwana na uwezo mkubwa. Akamwambia, hebu nieleze katika utajiri wako, mali yako. Akamwambia nina hiki nina hiki nina hiki. Kama mtu asema nina ng'ombe, nina maduka kadhaa, nina majumba kadhaa. Kaeleza utajiri wake. Akamuuliza swali Ibrahim, katika huo utajiri wako, hal tuhibbu an yazid, je, unataka ziada? Akamwambia ndio. Waman minna la yuridu ziada, nani hataki ziada? Akamwambia basi wewe si tajiri, kama unataka iongezeke basi mimi sichukui chochote, kwa wewe ni fukara katika ufukara. Hili lilikuwa ni funzo kwa tajiri gani unataka kila siku kuongeza nyingine nyingine, bado hujawa ghani. Na ghani maana ni mtu aliyetosheleka, mtu aliyetosheka. Kwa hiyo hujatosheka, kesho utatafuta na nyingine. Na hivi ndivyo walivyo matajiri katika ulimwengu. Mliona wapi tajiri sema mimi bwana, hela nilizokuwa nazo nile mimi na wajukuu wangu na vitukuu vyangu na vilembwe na vilembwekeza na vinyinyinya, sina haja ya kufungua kampuni yoyote, nakaa kwenye kiti rijlun ala rijli murtah. Utaona kila siku anatafuta, kila siku anatafuta, na ni mkali kweli kweli, kwamba bado anahitaji. Ibrahim bin Adham akamwambia, kama unahitaji ziada katika mali zako, falan akhudha minka filsan wahidan liannaka faqir, huyo bado ni fukara, chukua mzigo wako. Kaja mtu wa pili akamwambia, inna sayyidi yursiluni ilaika abdan, mimi nimetumwa na bwana wangu niwe mtumwa wako. Kuna mtu katumwa kama mtumwa, maanake nenda kawe mtumwa wa yule bwana, mtumishi wake. Wa ma'ya faras, tena kanipa na farasi nikuletee wewe, yani mimi mtumwa wako nichukue na farasi. Wa baghla, Na kanipa nini? Baghala, kipando kingine, wa 10,000 dinar, na nimepewa na dinar 10,000. Kwa hiyo mtumwa, farasi, kipando na dinar 10,000 nimeambiwa nikuletee. Ibrahim bin Adham akamwambia, in kunta sadiqan, ikiwa kweli umetumwa na ni mkweli katika kauli yako, fa anta hur, kwanza wewe uko huru kuanzia sasa, si mtumwa tena. Walfarasu walbaghla wa ashratu danani kulluha lak, kama wewe ni mkweli uko huru, farasi, kipando, dinara 10,000 zote za kwako, nenda nazo. Sasa tunamzungumzia mtu heavyweight katika imani, Ibrahim ibn Adham. Anamwambia ni kweli, kama ni kweli uko huru, si mtumwa tena wewe. Tena hela, farasi, nyumbu zako chukua, nenda zako. Ibrahim ibn Adham ucha Mungu wake alikuwa nao mpaka watu walikuwa wanatamani angalau kumwona. Yuko bwana mmoja katika baadhi ya vinavyozungumziwa kuhusu khususia na sira na akhlaq na kisa cha ajabu kilichotokea. Ibrahim ibn Adham alisafiri siku moja, akaingia katika mji usiku, akaona msikiti, akaona hapa ndo kwangu, nitashukia hapa. Akasali salatu al-isha. Baada ya kusali akawa jalasa yadhkuru Allah, anamtaja Allah, hana pahala pengine kwa kwenda. Wasimamizi wa msikiti wakawa wanamsubiri angalau amalize dhikri zake atoke wafunge msikiti. Wakamwona amechukua muda mrefu, wakaja wakamwambia, bwana, time ya kufunga msikiti tayari. Akamwambia, mimi mgeni, sina kwa kwenda, niacheni hapa, nendeni zenu, mtakuja kunipata alfajiri hapa hapa. Hey, utuibie kuachia humu ndani. Mimi sio mwizi, mimi mgeni jamani, hakuna kitu chochote nitakachokifanya, mimi nitafanya ibada zangu, alfajiri mtakwenda kunikuta hapa. Sasa watu wote wanasema hivyo, tukija mabusati, mafeni, nini hamna. Eh bwana, toka, sisi tunakuheshimu. Wale maskini hawamjui wanazungumza na nani, na kuombeni niacheni. Kusema la, wakati umekwisha. Watu wakafunga funga msikiti, wakamkamata mikono, wakamburura, wakamtoa nje, then kick out of the mosque, nenda za katafute pahala pale nje kuna baridi nini. Akapita bwana mmoja akamtizama, akamwambia, gharib, unaonekana kama mgeni, taala njoo. Yule mgeni akamchukua, yule mwenyeji akamchukua Ibrahim bin akamweka nyumbani kwake. Anasema usiku kucha yule bwana alikuwa ni khabaz, alikuwa na bekari yake, anahoka mikate kama ni maandazi, lakini anapeleka mkate anasema bismillah, anaporudisha anasema alhamdulillah. Yani lisanuhu rataban bidhikrillah, watu ambao kila wakati wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyokuwa Bwana Mtume, kana yadhkuru Allah fi kulli ahyani, nyakati zake zote Mtume alikuwa akimtaja Allah, isipokuwa akiingia chooni tu, na akitoka chooni alikuwa akisema alhamdulillah alladhi afani. Sasa alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati unatakiwa uwe naye kwa kumtaja. Ghufranak. Watu wakauliza kwa nini mtume akitoka chooni asema ghufranak? Baadhi ya wanachuoni wakadadisi wakasema kwa sababu akiingia chooni mtu hamtaji tena Mwenyezi Mungu. Sasa kwa nini anasema ghufrana? Kama kusema astaghfirullah, nisamehe Mola wangu, yani kana kwamba nimekaa chooni muda wote sikukutaja, basi nimeshatoka. Ghufrana, kanaomba unisamehe sana kwa kutokutaja. Ibrahim bin Adham akashangazwa sana kwa kumwona khabazi yadhkuru llaha fi kulli awqati, bismillah alhamdulillah, bismillah alhamdulillah. Akamwambia, ajabu katika mambo yako, hebu nieleze wewe hali yako ni vipi? Akasema mimi haya ndio maisha yangu, kumtaja Mwenyezi Mungu kwangu wakati wote. Ibrahim akajua lazima mtu mwenye kumtaja Allah Atakuwa na mambo makubwa ambayo hayajapatapo kuonekana kwa mtu yoyote. Akamwambia, hebu nieleze wewe, kweli kuna jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa sio la kawaida kutokamana na kazi unayoitenda? Akamwambia naam, kuna khawasi kubwa katika kumdhikiri Mwenyezi Mungu. Ehe, mambo gani? Anasema wallahi ma da'awtu Allah illa istajaba Allahu du'ai, hakuna dua yoyote ninayomwomba Mwenyezi Mungu, jambo lolote ninalolitaka mimi nikimwomba Mungu ananipa chochote, nitakapomwomba Mungu tu atanipa. Lakini cha ajabu, kuna jambo moja nimemwomba sana Mungu hajanipa. Kitu gani? Ibrahim anamuuliza. Sema nimemuomba katika maisha yangu angalau siku moja tu asiniondoe duniani mpaka nimuone kwa macho yangu mcha Mungu anaitwa Ibrahim ibn Adham. Ibrahim ibn Adham ndio mwenyewe yuko mbele yake. Akamwambia, ndugu yangu, unamtakia nini Ibrahim bin Adham wakati wewe ni bora kuliko Ibrahim ibn Adham? Ni bora kwa sababu gani? Anajua kwamba hii ni kumbe kule kubururwa kwangu kule Mungu anataka kumtekelezea mja wake mwema huyo dua yake akanione tu. Sasa huyo sio bora, aliyebururwa si bora, yule aliyebururwa kwa ajili yake. Sasa wewe ni bora kuliko Ibrahimu ibn Adham, unamtakia nini Ibrahimu bin Adham, mtu asi? Akamwambia la, huyo ni katika wacha Mungu ambao sisi tunawasikia tu. Basi nimemwomba sana Mungu hili hajanipa. Akamwambia tulia, laqad utiya ilaika Ibrahim ibn Adham majruran, wallahi kwa sababu ya dua yako ndio maana nimebururwa msikitini, nimetolewa ili uje unione tu. Wewe sio mtu wa kawaida. Hiki ni kisa kina reflect, kinaakisi namna gani tunamzungumzia mtu gani na katika asri gani. Ibn Rajab al-Hanbali, mmoja katika watunzi wa wanachuoni wakubwa katika madhhab ya Hanabila. Nitoke kidogo katika kisa cha Ibrahim ibn Adham. Anasimulia kisa kama hiki katika kitabu chake kinaitwa Jami'ul Ulumi wal Hikam. Ibn Rajab al-Hanbali, talabatul ilmi wengi wanamjua. Katika kitabu chake cha Jami'ul Ulumi wal Hikam anasema Makka alienda bwana mmoja mcha Mungu, kijana. Na kijana kuwa mcha Mungu sio rahisi, ni wachache. Akafanya hija yake, katikati ya mambo ya harakati akaokota kidani cha dhahabu, dani kubwa, akaliokota. Lakini anajua kwamba Maka hakuokotwi kitu. Miongoni mwa sheria na sharti na hususia ya mji wa Maka, laqitu ya Maka haziokotwi. Ukienda Maka siku yoyote, ukitembea ukiona mbele yako kuna pochi limedondoka, limenona kwa riali, liache pale pale. Na kama unataka kuliokota, unaliokota kwa sababu moja tu, ulitangazie pochi hili jamani la nani, ndo nini Muislamu anapotakiwa Maka. Kama sio hivyo, acha pale pale, nenda zako. Kwa hiyo laqitu haziokotwi illa limuarrif. Kama mtu atatangazia, ana ruhusa ya kuokota kitu cha Maka. Kijana akaokota kwa nia ya kulitangazia, lakini akisema nikawa natangazia, lakini atamanna alla ajida sahibaha, natamani mwenyewe hata asipatikane, maana niondoke nalo. Kuna wakati mtu unatangaza, lakini unajua ule ubinadamu unaingia mara nyingine. Jamani, kuna pesa hapa za nani, lakini bora asitokee mwenyewe, baada ya muda iwe yangu. Lakini unatangaza tu kuondoa ule dhima. Akafanya taarif taarif taarif, hakuna mtu. Mwisho ameshakata tamaa, nataka kuondoka, kaja mwenyewe akasema, bwana, mimi nimedondosha kitu fulani. Akakieleza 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 zile sifa, huu mzigo wa kwake. Bwana, kweli hicho kitu nimeokota na haki yako hii hapa, kwa ajili ya Allah mimi ninarudisha kila kitu. Hija imemalizika, watu wakasafiri, na huyu haji naye akasafiri. Usafiri wa zamani ni baharini, akapanda chombo ambacho kilikwenda kughariki.
Wakafa wote walio katika chombo kile isipokuwa yeye, huyu bwana aliokota kidani. Anasema fa idha ana bijaziratin, tahamaka mawimbi yamenipeleka mpaka katika kisiwa kama Unguja hivi. Nikaingia katika kisiwa kile, nikaona watu wa pale Waislamu, alhamdulillah, wakanipokea vizuri, na kwa sababu nilikuwa msomi, fajaaluni imaman lahum, wakanifanya mimi ndio imamu wao. Kawa pale msikitini wakaniandika kazi, nikawa mimi ndio shekhe wao. Baada ya muda mfupi kusema, bwana wewe imamu wetu, wewe upo hapa, tumekupata alhamdulillah, qiraa chako ni kizuri, elimu yako ni nzuri, lakini mbona huna mke? Kanat hunaka yatimatun fazawajuni, wakaniozesha yatima mmoja kaachwa na wazazi wake, nikamwambia bwana, yupo mtoto mzuri tunakuozesha. Wakamwozesha. Anasema siku ameingia ndani kwa mke wake, akaenda akakikuta kidani alichokiokota Maka kinaning'inia katika shingo ya mke wake. Akasema ya Rabbi, mambo haya ajabu. Badala ya kutizama uso wa mke wake, anaona tizama lile dani lililotulia katika kifua cha mke wake. Mke wake kamuuliza, nini, mbona unatizama huku badala ya kunitizama mimi? Akasema wallahi, kuna ajabu kubwa hapa, ndo ninachokishangaa. Kidani kama hiki mimi nilikiokota Maka nikakitangazia, nilipokuwa nimekitangazia hakuja mwenyewe, nikatamani sana asitokee, lakini akatokea, na alipotokea nikampa mwenyewe, leo nakikuta. Akamwambia basi hiki kidani kweli kilikuwa cha wazazi wangu, wazazi wangu ambao walikufa wakaniacha mimi katika maisha yangu mimi, hii zawadi nilikuwa nimepewa, lakini babangu nilikuwa nikimsikia akihadithia kisa ambacho hichi ulichonisimulia mimi kuhusu huyo mtu. Tena katika sujudi, baba yangu siku zote alikuwa akiomba dua, alikuwa akisema ya Rabbi, huyu aliokota kidani hiki akanipa, anaonekana ni mtu mwema, mjalie awe mume wa mwanangu. Sasa na wewe unaniambia ndio wewe. Habari hizi alizozieleza Ibn Rajab al-Hanbali zinaturudisha kule katika masala ya riziki tuliyozungumzia Ijumaa iliyopita, kwamba riziki jamani inakufuata, bora uwe mcha Mungu. Na kile kitu alikiacha yeye angekichukua katika haramu, lakini kumbe ilikuwa ni riziki yake, akasubiri akakipata katika halali na ziada. Kwa hiyo mwenye kukiacha kitu katika haramu atakipata tu katika halali, kiwe ni riziki yake atakipata tu. Basi dua ikakubaliwa. Mimi nimekuja nimemwoa yatima huyu, kidani nimekipata mimi kwa dua za watu wema, na wewe umetakabaliwa dua yako kwa sababu yako na kukubaliwa dua zako, nimebururwa mimi kuletwa kwako. Ndugu zangu, nimalize habari ya huyu mtu mzima, wakati hauniruhusu kumweleza vipengele vyake kidogo kidogo na mambo yaliyotokea. Nimalizie tu, kuna wakati alikwenda safari zake, akafika akakabiliwa na kundi la watu katika kijiji. Ili kundi la watu likatoa mashtaka yao, madukuduku yao, matatizo yao. Unajua watu kama hawa ambao alarifuna billah, wamemtambua vyema Mwenyezi Mungu, watu ndio kioo chao na kupeleka malalamiko, tufanye nini juu ya jambo fulani. Wakamwambia, ya Ibrahim, ma lana nad'u fala yustajabu lana, kwa nini huwa tunaomba dua katika mji wetu huu hatutakabaliwi dua zetu? Sisi tumekosa nini? Ibrahim ibn Adham anashtakiwa na wanakijiji, kwa nini tunaomba dua hatukubaliwi? Nisikilize jibu, na pengine hilo jibu linatuhusu na sisi. Ndio maana tunaomba dua zetu hazivuki hata kwenye mafeni. Anasema hivi, lianna qulubakum matat fi ashrati khisal. Akawajibu akawaambia, mnajua kwa nini nyoyo zenu zimekufa katika mambo 10? Nyoyo zimekufa katika mambo 10, ndio maana Mungu hataki kukubali dua zenu. Ehe, tuambie ni yepi hayo? Anasema araftumullaha falam tuaddu haqqahu. Jambo la msingi, nyinyi mnamjua Mwenyezi Mungu lakini haki yake hamumpi. Mtume SAW salam alituambia, Wa inna lirabbika alaika haqqan, Mola wako ana haki kwako. Je, umempa haki yake? Wa araftum Allah falam tuaddu haqqahu, Mungu mnamjua lakini haki yake hamumpi. Wazaamtum annakum tuhibbuna rasula Allahi wa taraktum sunnatahu, na nyinyi mmedai eti mnampenda mtume lakini sunna zake mmeacha, tabia zake, mwenendo wake, maisha yake, hamtaki kujifananisha na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mnampenda kiuongo, Mungu hamumpi haki yake na mtume mmemwacha. Wa qara'tumul Qur'ana, jambo la tatu, mmesoma sana Qur'ani, mnaighani vizuri, walam tutabiquhu, lam ta'malu lah, lakini hakuna ufanyaji kazi kutumia Qur'ani. Mmeisoma, mmeighani, mmeihifadhi, lakini hamuitumii, hamuifanyii kazi. Makatazo na maamrisho yote yamekuwa yanasomwa tu, ni rasman, ni maandishi tu, ala waraq, hibrun ala waraq. Wa alimtum anna iblisa aduwakum falam tukhalifu. Jambo la nne, nyi mmejua kwamba Ibilisi ni adui wenu, lakini ndo mmempa mkono, mko pamoja naye bega kwa bega, ndo rafiki yenu. Mtakubaliwaje? Mungu hamumpi haki yake, mtume hamumpendi kwa sababu hamtaki kufuata sunna zake. Qur'ani mnaisoma tu kama nyimbo, hamtaki kuifanyia kazi. Ibilisi ni adui yenu, lakini ndo mpenzi wenu. Jambo la tano, akaltum ni'mata Allahi wa lam tuaddu shukrahu, mmekula sana neema za Mungu lakini shukrani mnawapa wengine asiyekuwa Allah. Kama si wewe bwana mkubwa unaniweka mjini wewe, ningekuwa mimi katika khabaru fi'lu madhi au khabaru kana, nilikuwa sipo. Wewe Hasan, wewe ndo hero wangu. Mungu amebakishiwa nini hapo? Fulani na fulani bwana, kama si wao ningekuwa nishakufa njaa. Mungu umemwachia nini hapo? Lakini unatakiwa uwashukuru watu, naam, lakini mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwaletea watu kama hao. Hawa wana haki yao na Mungu ndo mwenye haki zaidi, kwa sababu riziki ya Mwenyezi Mungu inapitia kwa mikono ya hawa watu. Kwa hiyo washukuru watu waliokupa, waliokuweka mjini, lakini vile vile mshukuru mwenyewe al-Mun'im al-Azim Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nyinyi mnakula tu neema za Mungu, lakini hamtaki kutoa shukrani kwa Allah. Jambo la sita, araftum bi anna aljannata haqqun wa lam ta'malu laha, mmejua kwamba pepo ni kweli lakini hamuifanyii kazi mkaingie. Jambo la saba, araftum bi anna an-nara haqqun wa lam tafirru minha, mnajua kwamba moto upo lakini hamuukimbii, bali wengine tunaukimbilia sana. Unasema bwana, si kuna pepo na moto huko, niache nitese katika dunia, nitakwenda motoni. Mwenyewe shajisabilia, uwe kasali utaenda peponi. Yaani tuko tayari, unasema nitaenda motoni, hakuna matatizo. Ukienda ukiambiwa nenda peponi, usinikamate mkono, nenda tu, we niache mimi nende motoni. Huwa si tunasema hivyo? Jambo la nane anasema dafan alimtum bi anna almauta haq, mmejua kwamba mauti ni kweli na kila siku mnayaona. Walam tastaidu lah, lakini hamujiandai nayo mpaka yanakusurprise. Jambo la tisa, dafantum mautakum walam ta'tabiru, mara ngapi mmewazika wafu wenu lakini hamjatia akili bado kwamba who is next, nani anakuja baada ya huyu? Huenda ikawa mimi. Amekufaje? Mwisho wake ulikuwaje? Alikuwa na husnul khatima au suul khatima? Dafantum mautakum walam ta'tabiru, wanakufa watu lakini hatuzingatii, hatuangalii yale maneno, kullu bini untha wa in tala salamatuhu yawman ala alatin hadbaa manqulu idha hamalta ila alquburi janazatan i'lam annaka ba'daha mahmul. Hatuzingatii. Jambo la mwisho, na hili ni kubwa, anasema taraktum uyubakum wa inshaghaltum biuyubi nnas, mmeacha aibu zenu pembeni, mnashughulika na aibu za watu wengine. Mmeacha ya kwenu tele, kukicha kukichwa mnatafuta aibu za watu wengine ndio mnazieneza. Mtakubaliwaje na Mwenyezi Mungu? Mgeni wetu Ibrahim ibn Adham Ni wakupigiwa mfano katika zuhudi na wara. Ni mtu ambaye ametoka katika familia tajiri bali ya kifalme, lakini aliupa mgongo ufalme wote huo, akawa mlinzi katika bustani, katika shamba, ili apate riski yake ya halali, apate riski yake ya kuchuma na mkono wake. Namna gani alivyokuwa mcha Mungu mpaka Sufyan ath-Thauri anamfananisha na Ibrahimu al-Khalili alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Siku nikipata muda nitakupeni tafasil kwa urefu, maana habari zake ni nzito na ni kubwa. Mwenyezi Mungu atufufue na wema waliotangulia katika bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة والفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرين لهم بالجنة الذين بايعوا تحت الشجرة، طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. أنت رب المستضعفين وأنت ربنا، إلى من تكلنا؟ إلى بعيد يتجهمنا أو إلى عدو ملكته أمرنا. اللهم إن لم يكن علينا غضب فلا نبالي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ردنا إلى كتاب الله وسنة رسول الله مردا جميلا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة على الرشد والسلامة من كل والفوز بالجنة والنجاة من النار. يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء.